Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo unaochezwa. Sasa moja kati ya stori ambazo zinaendelea hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya YANGA, watoto wa Jangwani kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo kwa namna moja au nyingine watu wengi sana wakizungumza kutokana na mionekano yao au kutokana na mitazamo yao kuhusiana na kikosi hicho cha YANGA. Lakini moja kati ya watu ambao wameweza kuzungumzia swala hili ni mwandishi wa habari kutoka kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania, SALEHE JEMBE, ameweza kuzungumza kwa upana zaidi. Lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kusisitizia ni kuhusiana na swala zima la uzalendo kwa timu za Tanzania na hata vile mafanikio ambayo ameweza kuyapata YANGA. Lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiweka wazi ni kuhusiana na swala zima la kusema kwamba kundi la YANGA ndio kundi lilokuwa gumu zaidi kuliko kundi ambalo lilikuwepo SIMBA. Sasa ukiangalia kundi la YANGA ni moja kati ya kundi ambalo YANGA hajaweza kupigiwa mahesabu kabisa kwenda hatua ya robo finali, lakini kutokana na passion yao na hata spirit ya wachezaji pamoja na mashabiki imeweza kuwafanya wananchi kufikia hatua ya robo finali, kitu ambacho ni moja kati ya mipango yao. Lakini kitu kikubwa ambacho ameweza kusisitizia kabisa SALEHE JEMBE ni kuhusiana na timu hizi kubwa, basi kutokana na ukubwa wao, basi inahitajika waweze kujenga viwanja vizuri na hata viwanja vya mazoezi na mambo madogo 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 yaweze kurekebishwa kwenye vilabu hivi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini moja kitu ambacho ameweza kusema ni kuhusiana kuweka rekodi na historia, kwa maana YANGA amempiga 4 CS Belouizdad, timu ambayo inatoka ukanda kaskazini, ni sehemu ambayo ina wachezaji mpira wakubwa na hata historia kubwa sana kimpira. Lakini SIMBA kumpiga 7 mtu hapa hapa Taifa, lakini yote hayo yameweza kufanyika ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Tanzania ni hatua sasa ya kuweza kuacha mambo zima ya uchawa na kuzingatia mpira na kuwekeza kwenye swala zima la mpira na kuendelea kuvunja rekodi. Alizungumza maneno gani haya hapa, moja kati ya vitu ambavyo kuzungumza SALEHE JEMBE.
Safari ya timu za Tanzania kuingia kwenye robo fainali imeanza vizuri sana, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimezungumza nafikiri juzi na jana kwamba YANGA ndio wako kwenye kundi gumu zaidi ilikuwa ukilinganisha makundi mawili ambayo wapo YANGA na SIMBA, na timu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba itakuwa na kazi ngumu kuvuka ilikuwa ni YANGA, lakini the way YANGA wanavyokuwa kwenye ile determination, wanakitaka kitu chao, wameweza kufanikiwa kuingia kwenye robo finali ambayo kwangu mimi naiona itakuwa chagizo kubwa sana kwa SIMBA kwamba na wenyewe ni lazima wapambane kuipata hiyo nafasi ya kucheza robo finali, ambayo ni jambo zuri sana kwa maana yake tutaandika rekodi ya kuwa na timu mbili kwa wakati mmoja kwenye robo finali ya Champions League, na inawezekana ikawa ni safari mpya ya aidha timu moja au timu zetu zote mbili kuingia nusu finali ya Champions League, tukaandika rekodi nyingine mpya na kubwa zaidi. Nafikiri hili ni jambo zuri sana kwa timu zetu, lakini jambo zuri sana kwa mpira wetu. Kama unakumbuka toka mwanzo mimi nilikuwa nikisema natamani timu zetu kuingia, na nikisisitiza kwamba swala la ushabiki, ushabiki hauwezi ukazidi utaifa. Sasa walichokifanya YANGA ni faida kwa mpira wa Tanzania. Utaona juhudi kubwa za SIMBA zitakazofanyika kuhakikisha na wao hawaikosi hiyo nafasi, hata kama ilikuwa ni malengo yao toka mwanzo. Na kweli SIMBA ukiangalia robo finali si jambo geni kwao, lakini ni sehemu ambayo hawa, kama wanaona watani wao YANGA ambao hawajawahi kuiona hiyo nafasi, leo wamefika pale, vipi wao waikose? Obviously watajipanga vizuri, wataingia na nafasi ipo, inaonekana kama wataitumia vizuri mechi yao ya mwisho, na baada ya pale sasa tutaanza kuingia kwenye hesabu za nusu fainali, weka rekodi tena. SIMBA walishawahi kwenda nusu fainali kipindi kile ilikuwa klabu bingwa, sasa hivi tunatafuta ya kwenye Champions League ambayo SIMBA wamekuwa wakitafuta bila mafanikio. Sasa hivi wataona YANGA wako pale, YANGA wakiingia, wao hawajaingia, wataonekana vipi? Kwa hiyo obvious watajipanga vizuri, na hii ndio raha ya ushindani. Kwenye utani wa jadi unatakiwa uende kwenye ushindani wenye faida, sio ule ushindani wa watu akili zao kutukana na watu, kuzushiana mambo kadhalika na kadhalika, uchawa mwingi. Sasa hivi football sasa ndio inachezwa Tanzania. YANGA wamefanya kazi yao vizuri sana. Mimi ninaamini hata kama utakuwa hujataka kusema wameifanya kazi vizuri, lakini umetulia unasema da, hawa YANGA bana wameifanya kazi yao vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi walioifanya. Haikuwa nyepesi kuifunga timu kama Belouizdad bao 4, timu kutoka kaskazini na kula 4 pale nyumbani. Ni jambo zuri, na hii inaingia kwenye record ya zile timu zimefungwa mabao mengi. Mfano nafikiri nyingi imefungwa zaidi itakuwa ni Horoya ambao walifungwa na SIMBA bao 7, lakini bao 4 kwa timu ya kaskazini pia Sio jambo dogo. Kwa hiyo tunakwenda tunapiga hatua na mpira wetu na Yanga Simba sasa hivi wanakuwa wanaonyesha maana ya ukubwa wa timu za Tanzania, na vigumu sasa tuanza kuwasema nyinyi wakubwa, lakini hakuna kitu. Na yale mambo madogo madogo ambayo ni muhimu pia tuendelee kuwasisitiza wajenge viwanja, wawe na viwanja vyao kadhalika na kadhalika, viwanja vya mazoezi vizuri. Lakini kwa hatua hii wanaopiga, maanake kuna jambo wanalifanya na tunapaswa kuwapongeza na tunapaswa kujivunia kama Watanzania. Utani wetu hauwezi kuzidi utaifa wetu.
Yes, ndo kama hivyo ameweza kumalizia kwa kusema utani wetu hauwezi kuzidi uzalendo wetu au taifa wetu. Sasa hayo ndo maneno ya Salehe Jembe, mchambuzi pamoja na mwanamichezo kutoka hapa Tanzania. Anazungumziaje maneno hayo au ujumbe huo ambao ameweza kuzungumzia kwenye swala zima la kuvunja rekodi kwa timu hizi mbili Simba na Yanga zitafanikiwa? Utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo utalike na kucomment na kutuambia unadhani kitu ambacho kimefanywa na Yanga Simba wataweza kukifanya, na je, rekodi hizi zitaweza kuipeleka Tanzania kwenye nafasi nzuri zaidi ya Afrika katika nafasi za ligi barani Afrika? Utakuwa mwanafamilia pale endapo utalike na kucomment na kushare na wenzio. Usisahau kutani on alama notification baada ya kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa za kimichezo. Hii ni Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe.